Fungulia Amber Boshen. Okay.
Ni shambulio la kawaida. Elewa, hilo ndio kesi nilomfungulia pale Oysterbay, ambao kwamba hiyo ni kesi ambayo inahusisha watu kama wanne, lakini nadhani vikali kitendo kilichofanyika cha nani mtangazaji wa mwandishi wa habari wa Wasafi alichokifanya, kwa kuwa Harmorapa hata kama akakosea, kuna vyombo vya sheria, alitakiwa afuate sheria inavyotaka. Umeelewa? Sasa yeye hakutaka kufuata sheria. Unajua mtu akikukosea, ukivunja sheria unakuwa wewe ndo mkosaji. Kwa hiyo ameshindwa kutumia akili. Umeelewa? Pengine ingekuwa haki ni yake. Umeelewa? Pengine angekuwa kaonewa yeye au kakosewa yeye. Umeelewa? Lakini hakutumia akili. Umeelewa? Hakutumia akili. Alafu sasa anafanya uhalifu ndani ya vyombo vya habari. Mtu ana akili kweli? Alafu wanatumia jina langu vibaya, kulitaja vibaya kwenye mitandao. Umeelewa kwamba mimi nimemtuma Harmorapa.
Sema wewe ndo umemtuma Harmorapa kufanya kile ambacho kinaendelea.
Na interview ilikuwa inaonekana pale kwamba anamwambia kwamba huyo Akida ndo amekutuma. Huyo Akida ana akili kweli? Sasa wale watoto wadogo wanaongelea masuala yao ya ajabu ajabu, wananiingiza mimi kweli kuongelea masuala kama hayo? Zinawatuma kweli kunitaja mimi? Mimi naweza kumtuma Harmorapa kweli? Wakati wa Harmorapa mwenyewe kunisogelea mimi hawezi. Mimi siongei na Harmorapa swala lolote zaidi ya kazi. Tena kazi yenyewe baada ya kuletewa na meneja. Kwamba bwana Harmorapa anatakiwa kwamba akafanye interview, Harmorapa anatakiwa kwamba akarekodiwe nyimbo, Harmorapa anatakiwa afanye. Umeelewa? Sasa mimi nitakaa na Harmorapa niongee kitu gani na Harmorapa? Harmorapa mdogo wangu, mwanangu, mtoto wangu, umeelewa? Kama mfanyakazi wangu, umeelewa? Sasa kukaa na Harmorapa mimi nikaongea naye. Umeelewa? Umeelewa? Mimi naweza kukaa na Harmorapa hata miezi mitatu. Tuko.